Moja kati ya taarifa ambayo kwa namna moja ama nyingine imeanza kuleta simanzi wanawake wa Kiislamu wanaoshirikiana na taasisi mbalimbali ambazo zinafanya harakati za kupinga udhalilishaji ikiwemo ubakaji, liwati, watishiwa maisha visiwani Zanzibar. Mmoja apigiwa simu za vitisho, mwingine akoswa kumwagiwa tindikali, juzi akipigwa na makahaba walioshirikiana na mashoga.
Watoto wanalawitiwa vibaya sana. Sasa baada ya kusikia vile au kutoa habari ile, ina maana watu wengine wakaumia sana. Lakini sisi hatuwezi tukakaa tu tukawa hatukuzungumza, hata kama vimetoka vitisho, sisi tutaendelea, kwa sababu ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametuambia kwamba tuamrishane mema na tukatazane maovu. Kwa hiyo hatuwezi tukaacha sisi kwa kutolewa na kauli ya vitisho, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fala takhshawhum wakhshawni, msiogope hao, niogopeni mimi. Na sisi wanaharakati tunajua kwamba Allah anatulinda popote tulipo.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, na kweli nimepata vitisho, lakini kila ninapopata vitisho kwangu ninajengeka ujasiri. Nimekosewa kumwagiwa acid, kesi iko kituo cha polisi Malindi. Hivi juzi nimepigwa kibao kwa ajili ya kutetea dini ya Allah na kukataza maasi. Hili tukio limetokezea Kiembe Samaki. Ilitoka habari kuna sherehe inafanyika, tukaenda tukaifuatilia sherehe. Sikuwa peke yangu, tulikuwa na grupu, kwenda tukaifuatilia, na kwa kweli tukaikuta sherehe inaendelea ndani.
Sherehe ya watu gani?
Kulikuwa kuna watu ambao jinsia tofauti na vitendo vyao hivi ambavyo tunavikataza siku zote. Lakini nashukuru alhamdulillah, wakachukuliwa wakapelekwa kituo cha Mwanakwerekwe. Kwa kilichoendelea sijui kimeendelea kitu gani, lakini mpaka juzi tunamalizana nao wako kituo cha Mwanakwerekwe.
Ili uweze kupata taarifa hizi, usisahau kusubscribe na usikose sehemu ya pili ya taarifa hii. Kumbuka, KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.